Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na hii issue ya Harmonize Konde Boy mara tu baada ya kuachia kazi mpya kabisa ya Singeli. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba Harmonize bwana ameachia Singeli hivi karibuni, na baada ya kuachia Singeli ni kwamba watu wamempongeza sana, kwa sababu alivyoachia nyimbo ya Best Couple tuliona baadhi ya watu walimlaumu na kumsema kwamba nyimbo aliyoitoa ilikuwa ya kawaida sana, na wengine wakisema kwamba muda alikuwa haja target muda mzuri wa kuachia ngoma ya maadhi yale. Wengine wakafika mbali mpaka kusema kwamba ngoma ambayo ameiachia Harmonize bwana imepitwa na muda, yani imepitwa na wakati, ni nyimbo ya miaka ya 2013 huko. Ni nyimbo ya zamani sana, ni miondoko ya kizamani, hususan hata huyo Rude Boy wa P Square alimshirikisha ameimba kizamani mno. Umeona, na watu wakaanza kusema kwamba Diamond amepiga on target kwa sababu yeye ngoma aliyoachia Diamond kwa wakati ule ilikuwa ni nyimbo ya kuchezeka. Tunazungumzia nyimbo ya Down ambayo mpaka sasa hivi Diamond bado ameishikilia na kuendelea kuipromote. Sasa Harmonize alivyoona kwamba watu wameanza kucomplain na nini, akaona sio shida, akaja akaachia tena mua mwingine huu hapa, na hii ni singeli ambayo inakwenda kwa jina, nadhani kila mtu anafahamu ngoma mpya ya Harmonize ya singeli inaitwa Coming Home. Ni moja kati ya ngoma ambazo kiukweli zinaonyesha jinsi gani ambavyo Harmonize ameamua kwenda na wakati, na watu wengi sana wamempongeza kwamba ni moja kati ya track ambazo zinafanya vizuri, itapokelewa vizuri, na iwapo kama anataka kufanya collaboration ya kimataifa basi anaweza akafanya kwa ngoma hii, kwa sababu hii ni ngoma ya asili ya Kitanzania. Kwa hiyo ni ladha ya tofauti, hata akipeleka kwa mtu yoyote ule nje ataona kwamba ni kitu interesting. Kwa hiyo mwisho wa siku anaweza kapata collab kiurahisi. Umeona bwana. Sasa Harmonize mwenyewe amesema kwamba kwa mujibu wa Harmonize amekuja kutoa wito kwa wadau mbalimbali wa mziki na mashabiki kwa ujumla, akiwa amedai kwamba mziki utumike kwa ajili ya kuzungumzia mambo ya kijamii. Konde amesema hivyo, yani amesisitiza kwamba mziki wa singeli utumike kwa ajili ya kuzungumzia mambo ya kijamii, kwa sababu kuna image ambayo watu wengi sana walikuwa wameitengeneza kuhusiana na mziki huu wa singeli, wakidai kwamba ni mziki ambao unazungumzia mambo ya mapenzi, ugomvi, ukorofi, mapanga juu na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho ikatengenezwa zana ambayo ilikuwa inaonekana kwamba singeli ni mziki wa wahuni. Kwa hiyo Harmonize anataka kuipa heshima na ametoa ushauri huo kwamba ni heri singeli ikatumika kwa ajili ya kuzungumzia mambo ya kijamii. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameandika kwamba singeli ni mziki pendwa kwa sasa. Bila shaka huu ndio mziki wetu ndugu wasanii, tutumie huu mziki kuimba vitu vya maana na vinavyoizunguka jamii yetu ili kuongeza thamani zaidi na kuufanya uwe mziki wa kusikilizwa na kila mtu kwa kila rika, jinsia. Mfano, swala la foleni ni janga Afrika nzima kama sio duniani. Watafuta riziki wote wanapambana na vitu vya foleni kila siku za kazi. Poleni sana na majukumu hayo, angalau nimejaribu kuwasemea na uhakika kwamba super proud enjoy, na najisikia super proud na muenjoy. Kwa hiyo hapa bwana Harmonize anasema kwamba mziki wa singeli utumike kwa ajili ya kuimba au kuzungumzia vitu vya kijamii. Kwa mfano katika wimbo wake wa Coming Home unazungumzia issue ya foleni. Ni kitu ambacho kinaeleweka kwamba foleni ni kitu ambacho watu wengi sana wanapambana nayo almost hususan kwa watu ambao wanaishi jiji la Dar es Salaam, basi foleni ni moja kati ya vitu ambavyo wanakutana navyo almost on a daily basis. Yani ukiwa unaenda kazini foleni, ukiwa unarudi foleni. Lakini kuna baadhi ya njia ambazo kidogo alhamdulillah, Mheshimiwa Rais amefanya mchakato wa kutengeneza barabara za kutanua bwana maflyover na nini kidogo afadhali. Tofauti na zamani huko, nadhani mnakumbuka kulikuwa kuna foleni sehemu Dar es Salaam, sehemu moja inaitwa Buguruni. Bwana pale kulikuwa kuna foleni pale ukiwa unatoka Tazara kule bwana ni kasheshe kweli kweli. Lakini sasa hivi kidogo afadhali, umeona eh? Na sehemu nyingine tofauti tofauti ambazo zilikuwa na foleni sana, lakini sasa hivi kutokana na miundombinu kuboreshwa, basi mambo kidogo yamekuwa alhamdulillah. Haya, so Harmonize ametilia mkazo swala hilo na ameamua kuimba nyimbo yake ya Coming Home akiwa amegusa engo hizo za foleni, kama kipindi kile Maro alivyoimbaga ile nyimbo yake ya pipi hatuelewani. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hakuishia hapo, Harmonize akaendelea kusema kwamba Konde Gang big plan is to take this singeli to another level. Hizi ngoma mbili za singeli nita Amesema kwamba hizi ngoma mbili za singeli ni kwa niaba ya kitaa, kwa niaba ya wana. Tarehe bado nitatangaza, lakini kuna ngoma nyingine mbili za kimataifa ambazo zinakuja kwa usiku mmoja, kama vile waka, na hii, ndani ya mwezi huu huu wa Julai. Konde Boy ni superstar wako, keep streaming, alafu akaweka pale #BestCouple Jina and Coming Home. Kwa hapa amezipromote hizo ngoma tatu ambazo zimetoka hivi karibuni ikiwemo Best Couple ambayo amefanya na Rude Boy wa P Square, Jina ambayo amefanya na Meja Kunta na hii hapa Coming Home. Lakini pia Harmonize amedokeza kwamba kuna ujio wa ngoma nyingine ambazo zinakuja hivi karibuni, na ameshatoa singeli moja, amesema kwamba kuna singeli nyingine inakuja very soon. Kwa hiyo kwa wale wadau mashabiki ambao wanapenda kile ambacho anachokifanya Harmonize kwenye upande wa singeli, basi wakae mkao wa kula, kwani kuna benga nyingine za singeli zinakuja. Kwa hiyo hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari aliyoizungumza Harmonize. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba bwana, muda mchache baada ya kuwasihi wasanii kutumia mziki wa singeli kuimba masuala ya kijamii, msanii Harmonize ameweka wazi mpango wake mkubwa akitangaza kuachia ngoma mbili mpya za kimataifa mwezi huu huu wa Julai. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ametangaza hizo habari kwa mashabiki wake wa mziki wake. Lakini pia vile vile katika ujumbe mwingine, bosi huyo wa Konde Gang amefichua kwamba anatarajia kuachia ngoma hizo mbili ambazo zitakuwa ni international bangers. Kwa hiyo hii inaungana na wito wake wa mwanzo ambapo alihimiza wasanii kutumia singeli kuongelea changamoto za kijamii na vile vile foleni, akisema yeye mwenyewe pia amejaribu kufanya hivyo kupitia wimbo wake wa Coming Home. Wakati mashabiki wanasubiria kwa hamu ujio mpya wa Harmonize, amewataka waendelee kusikiliza nyimbo zake hizo ambazo zilizopo hewani kwa sasa hivi ikiwemo Jina, Best Couple pamoja na Coming Home. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo Harmonize alivyozungumza kuhusiana na ngoma yake hiyo ya singeli. Kwa hapo amekuja hapa watu wameweka maoni yao. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Gwanzu Store anasema kwamba kiukweli Harmonize akitulia huwa ana akili sana, ila sasa akiacha utoto wake wa kuchanganya mashabiki wake huwaga anatoa nyimbo kali. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, huo ni mzunde, sikiliza tu, anarudiwa na kichaa. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, ila za mapenzi wa kuachie wewe sio. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli Harmonize akitulia huwa ana akili sana. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. So in short ni kwamba kuna watu hapa wamemuunga mkono, wengine wamekuwa wakihoji kwamba yeye Harmonize anawashauri wasanii watumie singeli kwa ajili ya kuzungumzia mambo ya kijamii, afu yeye aitumie kwa ajili ya kuzungumzia mapenzi. Watu wameuliza. So hizo ni comments, lakini wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.